Mpaka hivi tunavyozungumza tuko kwenye mkwamo mkubwa. Nchi hii tumekwama na tunatakiwa tufanye mambo ya msingi kuhakikisha tunatoka hapa tulipo. Nchi hii nasema tumekwama, hatuwezi kuongozwa kwenye nchi ambayo tunategemea huruma za mtu. Nchi haiongozwi kwa huruma za mtu. Nchi inaongozwa kwa katiba na sheria za nchi, sio kwa sababu ya kumtegemea mtu leo ameamkeje. Nchi hii tulipofikia sasa tunaongozwa kwa huruma za mtu. Na hata hapa tulipofika leo wanasema eti mama anaupiga mwingi. Tumeanza kuongozwa kwa kutegemea hisani za mama. Mimi nakataa, nchi hatutakiwi kuongozwa hivyo. Na ndio maana tumeiandaa mikutano hii ambayo tunataka Wanatunduma na Watanzania muweze kutusikiliza vizuri, kwa sababu tunataka kutoka mahali tulipo. Taifa hili tulipofika, Chama cha Mapinduzi na serikali inayotawala wametufikisha mahala pabaya ambapo taifa letu lilipofikia sio pazuri hata kidogo. Taifa letu tulipofikia Watanzania, ndiyo maana mikutano hii inahitaji usiriasi mkubwa kati ya sisi tunaozungumza na wananchi mnaotusikiliza. Mikutano hii tunapozungumza, tunahitaji viongozi wa serikali, tunahitaji taasisi mbalimbali muweze kuhudhuria hii mikutano. Tunataka tufanye siasa za kulitoa taifa letu mahali tulipo na kwenda mbele kwenye hatua nzuri. Nilimsikia Mheshimiwa Rais akasema anaruhusu mikutano ya hadhara ya siasa iendelee ili tunachokisema Chadema kisaidie serikali wao kuweza kujisahihisha makosa yao. Ninachotaka kuambia Wanatunduma na Watanzania, Chadema hatufanyi siasa za kuwasaidia CCM na serikali ili wao waone waweze kufanya. Tunayo mambo mengi ambayo hata hatujagusa kuambia. Tunachotaka kuambia Wanatunduma na Watanzania, tunataka Chadema mtupe nafasi ya kuliongoza taifa hili, kwa sababu CCM na serikali yao wameshindwa, hawana uwezo, na hapa walipofika hawawezi kutuvusha. CCM wamekwama, ndio maana mnaona kila kinachofanyika kwenye nchi hii yamekuwa maigizo. Jeshi la polisi, ni washukuru mlioko hapa, tunataka mtusikie vizuri. Kati ya watu waliotuharibia utaratibu wa nchi yetu, polisi hamwezi kukwepa. Mliweza kupokea maagizo haramu kutoka kwenye utawala haramu, mlitunyanyasa na mkafikiri mnawasaidia watawala. Kwa mazingira yale mlichokifanya, hamwasaidii watawala na wala hamheshimiki. Kinachoendelea ni kwamba mnadharaulika. Hata nyinyi hamna maana yoyote, kwa sababu hawa wanaowatumia kuitesa Chadema mpango wao sio mzuri hata kidogo. Leo hii Watanzania wenzangu, mmesikia taarifa ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Ameeleza jinsi nchi ilivyoliwa, lakini serikali yetu kupitia Chama cha Mapinduzi hawana lolote wanaloweza kuwafanya wale waliohusika na uharibifu wa fedha za nchi yetu. Nilichokuwa nataka kusema, watu wa TRA mnaohusika na ukusanyaji wa fedha za nchi yetu, ilikuwa vizuri mungeangalia na mujifikirie vizuri nguvu mnayotumia kukusanya fedha ili ziweze kufanya shughuli ya maendeleo na wale mnaowapelekea ni vitu viwili tofauti. Mmewalazimisha wananchi kutoa fedha hata nje na mapato wanaoyapata, lakini fedha hizi zinaliwa na watu wachache, zinaliwa fedha na watu ambao hatujui pa kuwapata, na wamekula fedha na hata sasa hawajakamatwa, ni wazi kwamba hatujui kwa kuwapata watu wa Afadhali fedha hizi mungeziacha mikononi mwa wafanyabiashara wa Tanzania, mungeziacha mikononi mwa Watanzania,
Hatuwezi kukizungumzia zaidi. Kile kilikuwa sio kipindi, ilikuwa ni hatari, si ndio wanajeshi? Lakini mkafanya yenu.